Soka letu kiukweli limepiga hatua, na mimi hapa lazima niwe mkweli. Kweli kuna wadhamini, lakini lazima tukubali mtu hawezi kuja kudhamini kitu ambacho hakina mwelekeo. Manake ni kwamba kumekuwepo na mwelekeo, kumekuwepo na hamasa ambao kwa kweli nadhani hapa Afrika Mashariki au kusini mwa Jangwa la Sahara, yani katika hamasa kwenye soka letu tuko vizuri sana kuliko hata huko ambako mpira umetoka. Kwa hiyo hii imefanya kuwepo na mvuto na wadhamini kuja. Lakini pamoja na hayo tusije tukabweteka kwamba kutokana na hii hamasa, kutokana na wadhamini kuja, basi tukaacha mambo yawe holela holela. Kweli tunaona kuna taarifa hizi za waliokuwa wadhamini wenza kujitoa. Sasa itupe fundisho. Yawezekana huu udhamini unapokuja pengine bado tuna ugeni nao, na kwa sababu hiyo inawezekana kabisa katika majadiliano na makubaliano kuna vitu tuna vi skip kiasi cha kwamba baadaye ile win-win situation inakosekana. Ndio maana pengine mdhamini anafikia hatua ya kufanya nini, ya kujitoa, kwa sababu hata mdhamini anapowekeza pesa zake maana yake anatarajia kitu, na sisi wenye mpira ambapo yeye anakuja kuwekeza na sisi tunatarajia kitu, kwa maana iwepo win-win situation. Kwa hiyo mimi nasema tukio hili tusijielekeze kutafuta mchawi, bali liwe ni fundisho kwetu kujifunza katika hatua zijazo tunapojadiliana mambo ya udhamini na mambo mengine yote ya kuendelea kukuza mpira wetu, basi tuyafanye kwa weledi, kwa utulivu na kwa umakini wa hali ya juu ili pawepo win-win situation. Na kuna hii dhana kwamba FIFA ni untouchable. Kwa hiyo inashuka mpaka huko kwenye vyama vyetu vya mpira vya nchi. Yaani kwa maana TFF nayo inaamini kwamba kama ambavyo FIFA iingiliwi, pia TFF nayo yani inaamini, mimi ninavyoona kwa jinsi ya uendeshaji wake mambo, inaashumu kwamba iko juu ya sheria. Lakini kwa sisi ambao tuko kwenye infant stage ya kukuza mpira, yani hatua ya chini sana ya kukuza mpira, lazima TFF ifanye kazi kwa ushirikishwaji. Yani ishirikishe wadau, ishirikishe vyombo vya habari, kuna waandishi wa habari wa michezo, ishirikishe wadau, tuko kama sisi wabunge ambao ni wana michezo. Mimi naamini katika ushirikishwaji na TFF ikiwa open minded, ikakubali kupokea mawazo, tunaweza tukaenda vizuri. Lakini ikienenda kwa mwendo ambao mimi mara nyingi nimependa kuusema, kwa mfano hata mkataba, kuna wakati taarifa ilitoka kwa vyombo vya habari kwa maana ni yani kama vile ni marufuku, yani ni haramu kujadili kuhusu jambo fulani linalohusu mkataba ndani ya TFF. Sasa kama wadau, manake hapo wewe mwenyewe TFF umeshajifungia mlango kwamba hauruhusu mawazo mapya. Kwa mimi ushauri wangu kwa TFF, lazima iwe open minded, ikubali kupokea mawazo ya watu wengine na iondokane na dhana ya kwamba kama ilivyo FIFA kwamba FIFA sijui haiwezi kuingiliwa. Hapana, TFF haioperate angani, inaoperate katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina sheria, kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa hiyo isitarajie kwamba kwa dhana ile kwamba FIFA haiwezi kuingiliwa, kwamba yenyewe TFF ikaendesha mambo shaglabagala alafu watu wakakaa kimya. Hapana. Kwa hiyo rai yangu kwa TFF, tunapongeza kwa hatua ambazo imefikia ilipo, lakini ikubali kuwa open minded, ikubali kukosolewa, ikubali kupokea mawazo ya watu wengine.